Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Kuulizana yale yanayofaa ndiyo dini. Sasa tuko hapa, nataka niwakumbushe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika si vingine, matendo yote yanalipwa kwa kuzingatia nia. Kuja kwetu hapa ni tendo miongoni mwa matendo, lakini tutalipwa kwa nia zetu. Kila mmoja ni vyema akakumbuka anapokuja katika shughuli kama hizi, awe na nia kwamba anakwenda katika sehemu miongoni mwa sehemu za ibada, kwa sababu ibada ni jina linalokusanya yale yote ayapendayo Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na hili kama tunaamini kwamba Mungu analipenda na kuliridhia, basi tulifahamu kwamba ni tendo la ibada. Na kama ni jambo la ibada, basi ni lazima tuchunge mipaka na tufate taratibu ambazo hazitatutoa katika mipaka. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu, kila mfalme ana mipaka yake. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mipaka yake ya utawala. Ruto Kenya ana mipaka yake ya utawala. Museveni Uganda ana mipaka yake ya utawala. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Kwa hiyo tunapokuja katika jambo hili, pamoja na furaha tulionayo, lakini tujihadhari sana na kufanya yale ambayo yatatuingiza katika dhambi. Ni lazima tuonyeshe utofauti wetu sisi na wasanii ambao tunawaita Bongo Flava na kadhalika na kadhalika. Ni lazima tuonyeshe utofauti katika uchezaji, katika uimbaji, hata maneno katika kasida zetu na anashidi zetu lazima ziwe tofauti na wao. Lakini si hilo tu, hata katika mavazi pia. Katika mavazi ni jambo ambalo la kuangalia sana, hasa kina mama, kina dada. Tuangalie sana mavazi ambayo tunayokuja nayo katika shughuli hii. Hapa hakuna biashara nyingine zaidi ya kutafuta thawabu. Kuja hapa mmebana matako, sijui unambania nani, si jambo la sawasawa. Katika mchanganyiko wa wanaume na wanawake, wanawake hilo waliangalie sana. Mkiwa wenyewe peke yenu huko baneni mnachotaka, kila kitu kibaneni mnavyotaka, lakini kukiwa na mchanganyiko wa wanaume na wanawake, usivae nguo ikakuchonga, yaani unaonyesha ile shepu yako, maumbile yako, na wanaume wako hapa. Alafu na sisi mkituita ni walezi, tutakuwa tunalea jambo ambalo si la sawa sawa. Mimi kukubali ulezi huu si jambo rahisi, lakini kwa kuwa tunajua generation yenu ni generation ambayo inahitaji vitu vingi na inapitiwa na vitu vingi, ni lazima pia miiko izingatiwe. Kwa hiyo mtu akija hapa, kila mtu aje na nia amekuja katika ibada. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi Man kanat hijratuhu lidunya au imra'a yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Nia. Ukija na nia hapa kutafuta mademu haramu. Ila ukija na nia ya kutafuta wachumba halali. Kutafuta wachumba ni ruksa, lakini kutafuta mademu ni haramu. Ukija na nia hiyo, maana kuna wachumba na mademu, sio? Nadhani hiyo lugha mnanielewa. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Na hata mchanganyiko pia ni vizuri, bwana Matano. Mchanganyiko vile vile uzingatiwe. Wasikae wanaume na wanawake pamoja, wanawake wakae meza zao na wanaume wakae meza zao. Kinyume cha hivyo tutapiga marufuku mambo haya, alafu tutatafutana huko baadaye. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya kukumbushana. Dada zangu, tuvae vizuri. Zile shepu zako muonyeshe mtu wako huko, usizilete hapa. Unawapatisha watu dhambi, unawasababishia matamanio, jambo ambalo halifai. Na leo nikasema nibaki mpaka mwisho nione mambo yanakwendaje. Sasa hili ni lazima niwaambie. Mkiwaangalia hata hawa walio kwenye stage hapa, dada zetu, angalia wamevaa vizuri kabisa. Nguo zao ziko vizuri. So nakuja na kigodoro.
Shamsulhudah ashraqat بالهدي في